Watu kadhaa wakiwemo wanakwaya ya kwaya vijana wa kanisa Katoliki mkoani Njombe Uvikanjo wamefariki dunia baada ya basi dogo aina ya Toyota Coaster walilokuwa wakisafiria kugongana na lori lililobeba makaa ya mawe katika eneo la Igima wilaya wa Wanging'ombe mkoani Njombe. Taarifa zinaeleza kuwa wanakwaya hao walikuwa njiani kwenda kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Ibumila kilichopo wilayani humo, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issah amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo leo jioni na kueleza kuwa kwa sasa katika harakati za uokoaji. Bado idadi kamili ya waliofariki na waliojeruhiwa katika ajali hiyo haijafahamika. Ni ajali kutokea pale mkoani Njombe na tumeweza kuona ni takriban siku kadhaa matukio mbalimbali yanaendelea kutokea Njombe, na matukio mengi yamekuwa yakihusisha magari na lori. Hapo mwanzo tuliweza kusema kwamba inabidi ifike mahali sasa malori yawe na barabara yao na magari mengine yawe na barabara yao, kwa sababu malori yamekuwa na tabia ya kuwa na mwendo kasi usiokuwa wa kawaida. Kwa kawaida tu hata barabarani tunavyotembea, tunavyopanda daladala na sehemu zingine tumekuwa tukishuhudia, yani malori likikutana daladala linaanza kupiga honi kutokea huko, yani kuonyesha ishara kwamba malori huwa yana spidi kali na huwa yana haraka. Sasa hatujajua ni haraka ya kwenda wapi, na mwisho wa siku ndo kama hivyo, lori linakuwa na haraka sehemu labda ni ya kukata kona, unakutana na gari lingine yeye hajui, mwisho wa siku linamvaa gari husika na ajali inapatikana. Kwa hiyo nafikiri ifike mahali sasa malori yawe na barabara yao na magari mengine ya kawaida yawe na barabara yao. Hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Insta walioguswa na ajali hii. Hapa namuona Star Muna Love anasema Mungu wangu, alafu ameweka emoji ya huzuni. Hapa anaitwa Furaha Tonya anasema ajali hii imemchukua uhai mama yangu mdogo Teresa Mbulingwe. Huyu hapo ni mmoja kati ya mashuhuda ambao anasema mmoja wa watu waliopata ajali hiyo ni mama yake mdogo ambaye naye alikuwa ni mwanakwaya. Hapa anaitwa Blandina anasema magari yanakimbia sana, tena hizo kosta za kukodi mbaya mno. Kosta inabeba maiti kupeleka kuhifadhiwa ukuta, utakuta zinakimbia kama zinawahi nini sijui. Na abiria utasikia dereva piga mwingi. Tusilaumu madereva, wapo madereva wa midomo kwenye gari. Sasa tunajiuliza kwa nini inakuwa hivi? Tunajiumiza na kujiuliza, tubadilike, kila mmoja awe bondi kwa mwingine. Yaani ukikaa siku moja tu Bongo bila kusikia hii kitu ni ngumu. Misiba inazidi kuwa na utaratibu Ulaya, ajali mtu akinusurika huku kapoteza maisha, mwendo ni mkali sana. Anaitwa MD anasema mbona hizi ajali ndo zinazidi jamani. Huyo hapa anaitwa Oscar anasema poleni sana. Huyo hapa anaitwa Shamim Hakimu anasema poleni sana wana Njombe, poleni na wafiwa wote. Huyo anaitwa Moleka anasema du jamani, mbona ajali haziishi huku Njombe. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na ajali iliyotokea, na kama hapo mwanzo nilivyokuambia, mkoa wa Njombe ndio mkoa ambao unaongoza kwa matukio hivi sasa. Nini maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii? Instagram Inkmediatz, TikTok Inkmediatz, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali. Lakini pia tunakukaribisha kwa ajili ya matangazo na punguzo la bei hapa Ink Media Online TV.